Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ulinzi shirikishi ni kero au ni msaada kwa jamii? Naona hiyo sasa ndio leo tunataka tujue, kwa sababu jeshi ya polisi ilianzisha mwaka chache iliyopita hapo, Mwaka chache ambayo ilipita ilianzisha hii, ilikaa ikaanzisha hii ulinzi shirikishi.
Mwaka chache.
Sasa kuna watu ambao wanasema wanafurahia hiyo na kuna watu wengine wanasemaje hiyo inasumbua, inakera. Sasa leo tunataka tupate, ndio maana tunasema hivi leo tuulize tu hii swali, ulinzi shirikishi ni kero ama ni msaada kwa jamii? Tujue tu kwa tupate hapa kwa wajumbe wetu leo.
Yeah, waulize tu.
Mheshimiwa hapo,
Ulinzi shirikishi ni kero na hasara kwa jamii.
kwa nini unasema hivyo?
Kwanza, tendency ya kuwachukua watu kuwaweka kuwa ulinzi, tabia ya kuwaweka watu kuwa ulinzi shirikishi ni watu ambao ni nguvu kazi kwa ajili ya taifa, wanatakiwa wawe wazalishaji ndani ya taifa.
Tabia.
Serikali ina jeshi la ulinzi na usalama wa raia, ndiyo jukumu lao kutulinda sisi. Unapoenda kuwachukua watu ambao wako mtaani hawana mafunzo ya ulinzi na usalama kwa raia, imekuwa ni tatizo, na ndiyo inatokea sasa hivi. Wengine wanatukaba usiku, unatoka nyumbani unaenda kazini, unakutana na watu wanaojiita hao ulinzi shirikishi sungusungu, wanakukaba. Kwa hiyo kwanza hawana mapato ambao wanalipwa kama waajiriwa.
Wewe una mtazamo gani?
Mi naona inasaidia kwa sababu mpaka yani kama kwa mfano ukivamiwa nyumbani mpaka ije ifike huko, wale wa karibu wanakuwa wanasaidia.
Labda niulize tu, tunaelewa nini kuhusu ulinzi shirikishi?
Ile ni mojawapo ya watu kuwalinda nyie, lakini makubaliano nyie mnapokubaliana katika ile eneo,
Eh?
kutokana na hali yenyewe ilivyo ya wizi, ambayo kwa jamii wanaita saa ingine wanaita hata sungusungu, ile mnakubaliana katika ile eneo nyie wenyewe.
Sasa nyinyi mnachangia vipi katika ulinzi shirikishi? Mnakuwa kwa sababu wengine wanasema kwamba kuna mtu mmoja atoke ndani ya nyumba kama mwanamme, au kama hamna mtu anayetoka lazima uchangie kiasi fulani cha pesa. Wewe unachangia kivipi?
Hata sijawahi kusikia, hata mjumbe wangu hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Kwa hiyo huenda kweli hawapo.
Mi ikitokea niambiwe mke wangu akalinde, sitaki.
Mke wako ama wewe? Wewe mke wako vipi?
Ah, ndio kumbe mimi nafikiri eti itoke mke wangu akalinde kule.
Nani alishai kushiriki katika ulinzi shirikishi hapa?
Kwa kweli hamna.
Hamna hata mmoja.
Huko mtaani huko, na kuna watu wanasema wa vijana, unakuta anakuambia mlinzi walinzi shirikishi ni tunakutana nao mpaka hata barabarani wanakwanyua, hata unakuta mtu anaendesha pikipiki sijui ile, ndio anakwanyua kifunguo anamkamata.
Pikipiki.
Mnaona ni halali hiyo kwa mtu huyo ambaye amevaa kiraia, ana utambulisho wowote, akaja tu akakukamata, wewe unaona ni sahihi?
Huwezi kwenda kuchukua ufunguo wa pikipiki wakati wewe hueleweki kama ni askari ama ndo mshirikishi, sijui haujulikani. Sasa inakuwaje? Kwanza utaharibu chombo cha watu, cha pili utasababisha ajali vile vile. Umeona?
Nyie mnaupenda mfumo wa ulinzi shirikishi ama hamuupendi? Mama, wangapi mnaupenda?
Yuko peke yake tena anachukua akarudi.
Uko peke yako, wawili tu ndio wanaupenda, maana wewe umesema wawili tu. Lakini unajua nchi nyingine wamesema kwamba wameiga huu mfumo wa kwetu wa ulinzi shirikishi. Sasa kwa nini sisi hapa Tanzania kama wenzetu wameiga kitu kizuri, wameona kitu kizuri kina mafanikio, kwa nini sisi tunaona ni kitu ambacho sio kizuri? Tatizo liko wapi?
Tatizo lililopo kwamba wale wanaoingia kwenye ulinzi shirikishi ni watu hawajaandaliwa. Na kwa mfano kuna ajali nyingi zinatokea za barabarani, especially za pikipiki, watu wanavunjika miguu, watu wanakufa, kina mama, hasa kina mama wanapenda sana kupanda pikipiki. Nishawahi kushuhudia ajali, mama amebebwa na kijana ndani ya pikipiki, jamaa akatoka akaja akataka kuchomoa funguo, dereva na abiria wakaanguka, mama ikaja gari ikamponda pale pale akafa, na raia wakaja wakamkamata yule mlinzi shirikishi wakamuua pale pale. Na ni ajali nyingi zinatokea, na wengine wanaharibiwa magari yao, unakuta anaenda anachomoa funguo kwenye pikipiki, pikipiki inaenda inagonga gari, alafu yeye anakimbia. Kwa hiyo kwanza ni watu hawajaandaliwa, pili hawana na inaonekana kwamba hawana mfumo mzuri wa wao kulipwa malipo yao.
Ulinzi shirikishi ni mzuri, isipokuwa mfumo, utaratibu jinsi walivyouanzisha, yani bado hauko vizuri, kwa Sababu kwanza, ulinzi shirikishi, mlinzi kama mlinzi lazima awe na utambulisho. Pili, mwananchi huyu, kwa mfano maeneo unayotoka mimi, ulikuwepo walikuwa wanashirikishwa, wanachukua wale wanaume wote wanatakiwa kulala kwenye lindo. Athari zake zikajaje? Mwanaume huyu naenda kumlaza nje, matokeo yake halali kwenye ulinzi, kunakuwa na mgawanyiko wa makundi, wanaenda kufanya mambo yao binafsi, wengine wabaki kwenye lindo, na kwa sababu wanaelewana, unakuta mwisho wa siku ndoa zinafanya nini? Zinayumba. Mwisho wa siku watu wakagundua kumbe sio faida, tunapoteza ndoa zetu.
Kama kawaida yetu, lazima kidogo tufunje mbafu, alafu turudi tuendelee.
Wewe, wewe.
Na ni wewe.
Wewe.
Nini?
Suka.
Ona kuja hapa Kuja muone fijiri.
Shuka chini mgonjwa wewe.
Fijiri kubwa ya vinywaji hiyo hapa na ndogo ile pale.
Wewe. Wewe. Wewe msikiliza.
Kwani wewe ni nani?
Mimi polisi jamii.
Kumbe nyinyi ni jamii, hata mimi ni jamii.
Wewe ulikuwa unataka ufungue waya, sio ulikuwa unataka uibe mafuta hapa.
Wewe una akili. Wewe unataka uibe
Wewe mwizi.
Eh?
Hebu twende kwanza.
Kuna mafuta huyo. Sasa nini tena? Wacha basi. Wewe kwani ni nani?
Nyanyuka.
Sasa nini mimi nafanya nini? Neiba.
Nyanyuka.
Neiba.
Nyanyuka.
Aninyanyuka.
Unasanga sanga hapa.
Mbona tunapanga huko.
Mpaka watu Panga hapa.
Ngoja. Jamani. Mbona sina hata ugomvi na mtu?
Unatembea usiku.
We.
Wewe ndio unahatarisha maisha ya watu.
We, acha basi. Wacha nataka tajapa huyo.
Ngoja.
Wanaona anachukua nguo yangu huyo.
Sikiliza. Wewe
Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
Polisi jamii.
Tachapana hapa. Tachapana hapa. Si. Huyo.
Kimbia. Kimbia.
Haya, mada yetu inaendelea.
Sungusungu ilikuwa ni zoezi la kujitolea katika kila kaya moja, anatoka mtu mmoja, wanaenda kulinda. Ulinzi shirikishi ni watu ambao wamekuwa organized, wanalipwa na michango ambayo inatoka katika zile nyumba. Zamani sungusungu ilikuwa ni kujitolea. Sasa hivi ulinzi shirikishi imekuwa kama ni lazima, kwa sababu unafuatwa, hujatoa hela sungusungu.
Mbona kuna malalamiko mengi zaidi, kama utasikia mbwa mwitu, mara jana mapanga huku, mara kule. Sasa inaonekana haujafanya kazi ipasavyo, japo juu walijua kama hii itakuwa ni suluhisho la haya mambo ya kihalifu ya ajabu ajabu mitaani, lakini kumbe yameongezeka zaidi kulinganisha na pale ilivyokuwa awali.
Nini kifanyike ili tuweze hii ulinzi shirikishi iweze kufanya kazi vizuri?
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba yani jeshi la polisi liwaangalie, liwalipe vizuri, hata kama ni sisi tunachangishana huko mtaani tu, yani yale malipo yao yapatikane vizuri.
Wawe kama inavyokuwa kampuni za ulinzi katika mafunzo. Kwa sasa hivi unajua hata mtu sasa hivi kuchukua mlinzi wa kawaida inakuwa ni vigumu sana. Unapochukua kwenye kampuni inakuwa hata ikitokea tatizo unakuwa kwenye kampuni anakuwa na mafunzo ya kutosha.
Tunaomba ili ulinzi wa shirikishi washonewe uniformu zao na serikali iwafanyie mazoezi wapate mafunzo mazuri na wenyewe ili wapate riziki zao.
Watu wanazungumza kweli, lakini ndio maana nasema hawa jeshi ya polisi wanaamua kututafutia sisi wenyewe wenyewe tulindane, kwa sababu sisi tunakuwa sugu. Kila tukikaa tukiambiwa twende hivi tunaenda hivi. Akasema sasa mkomesane wenyewe.
Mkomeshane wenyewe kweli.
Na kweli sasa tunakomesana. Mtusaidie jamani, kwa sababu tunageuka wengine huko inakuwa vibaka. Mje mchague hapa mseme wewe sio kibaka, wewe sio kibaka. Mtuwekee wale original tu engraido, msiweke fake.
Ni kweli Masai, na kuna watu wengine pia wangependa kutoa hoja zao wafanyaje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu iko hapo, ili na wewe ukuje ukuwe mmoja kati ya wale ambao wanapanda leo hapo.
Ni kweli, na kama ukipenda kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye Buzz Pop.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu ijayo anasema Kiingereza na Kiswahili kinaweza kwa pamoja kutumika kama lugha ya kufundishia. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Lugha ya Kiingereza na Kiswahili kati ya masomo darasani, kama unayachanganya pamoja unamduaza mwanafunzi.
Yaani mtoto anatakiwa apate ile haki ya kujua lugha ya Kiswahili, vile vile apate kuelewa nini Kiingereza.
Ili mwanafunzi aelewe vizuri, lazima afundishwe kwa lugha zote mbili.
Kiingereza ni lugha, yani ni lugha ambayo watu wengi wanaipenda sana.
Mimi ningependekeza Kiingereza Kwa sababu Kiswahili huwa kinatuangusha.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Nasisitiza tu Ngaraidwa, kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, ukitaka kutazama kipindi yetu unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.